Anataka kuwafunga KMC. Kwanza pressure ipoje, Ibrahim?
And sasa tuko kwenye mood poa tunaweza sema, kwa sababu mechi ya mwisho sasa tumeshinda, so inakuwa rahisi kwenda kwenye hii mechi, ila mechi sio rahisi, but inakuwa rahisi kwenda kwenye hii mechi juu unajua bado tuna ile furaha ya 3 points, tumesonga mbele, so na kila kitu inawezekana venye nasemaga, kama hata mechi ni ngumu, yani hakuna kitu impossible, unajua. So mechi ya kwanza ndio hiyo tulicheza, wametufunga 1-0, ila mambo ndio hiyo venye unasema tumewasumbua. Na sasa inshallah tunatarajia tu hivyo, tunafuata mbinu za kocha na tunatarajia tu iwe game la heri inshallah.
Kwa hiyo Yanga mnawaambia waje tu,
Hata tusingewaambia waje wangekuja tu.
yaani hamuogopi hata kidogo.
Kwenye hii ligi si unajua sasa hufai kuogopa mwingine. Ila Yanga ni timu kubwa, timu inaheshimika kwenye nchi, na timu kama ni kubwa lazima iheshimike kwenye nchi kwa sababu venye vimefanya. So heshima ipo, lakini other than that tuko ligi moja, so lazima tucheze tu pamoja, na ni timu kama hizi ndio zinafanya ujue as a player au as a team mahali umefika au mahali umefika. So game kama hizi ni poa sana upige.
Mchezaji gani pale Yanga ambaye unamkubali zaidi jinsi anavyocheza?
Ni swali niliulizwa kuna muda, ila wachezaji wapo wengi, siwezi kusema mchezaji huyu.
The best. Yaani unaondoka na chaguo namba 1.
Hapo sasa umenitia kwenye time spot, ila siwezi sema.
Wanajua wote pale wanajua, lakini kuna yule tu mmoja unasema kama ni kuondoka na mmoja naweza nikaondoka labda na Pacome ama Maxi ama naweza nikaondoka na Shadrack Boka ama yoyote.
Kwa sahi mimi siwezi sema tena mtu mwenye naweza kuondoka naye kwa sababu wote naona ni yani watu huwezi kuwa compare, unaelewa? Ila pia kuna mshikaji wangu, beshte yangu, Duke Abuya.
Duke.
Duke Abuya, beshte yangu kutoka naye Nairobi, cheza naye ligi ya Kenya, so naweza sema yeye
Yule ndo anakuvutia zaidi.
Kiubeshte sasa.
Bana, nitaka kufahamu hivi Simba na Yanga hizi asije kukupigia simu labda kukuhitaji Ibrahim?
Hiyo si mambo ya kuipeleka kwenye media saa hizi. Mimi nipo under contract mpaka msimu unaisha, but mambo venye inaenda inaenda vizuri, na inshallah siku karibu mtafurahia.